Meeting.
A team allied to President William Ruto's administration has urged voters in Ol Kalou constituency, Nyandarua County, to elect a leader who will work closely with the national government to ensure that projects initiated by the late area member of parliament David Kiaraho are fully implemented and completed. The MP's death, which happened in March this year, has triggered the Ol Kalou by-election, anticipated to be highly competitive and in which the ruling UDA party is exuding confidence of a win. Party nominations are scheduled ahead of the poll, with leaders assuring aspirants and voters of a free, fair and transparent process. Leaders who spoke at Ngorika AIPCA Church in Ol Kalou constituency pledged a raft of development initiatives for the area, in addition to several roads set for upgrading.
Wale tuko ndani ya serikali ya William Samoei Ruto na wale tuko ndani ya Mlima Kenya, kura yetu hata kama itakuwa 30% itakuwa mingi kuliko yenu. Our 30% ni mingi kuliko yenu. Kwa hivyo kama mnaomba serikali nusu, sisi tukatiwe nusu na tuongezewe nusu ingine juu. Na hiyo ndio siasa ambayo iko. Wale tuko ndani ya serikali tuheshimiane huko ndani. Manake sisi kama Mount Kenya Region, kuna wale tuko ndani ya serikali na kuna wale wako upinzani. Ukiingia Nyanza, kuna wale wako serikali na wale wako nje ya serikali. Ukiingia Western Kenya, kuna wale wako ndani ya serikali na wale wako nje ya serikali. Kwa hivyo sisi Wakenya wote tuko wa serikali na tuko upinzani wale wengine. Na hiyo heshima lazima tutaiweka.
Sio saa hii tutakubali mtu atuletee ukabila. Tumetoka wakati wa shida mingi sana Laikipia, sasa tuko na usalama na tuko na amani. Hiyo ndio tunaomba na tunasema ni lazima amani iendelee katika hii nchi.
Na sisi tunaishi kama mukimo, ile inakuanga mchanganyiko ya vitu mingi. Sisi ndio tunataka kuishi. Kwa hivyo tunaomba watu wetu tuwaweze kuishi kwa amani. Ile maneno tunasikia mahali zingine tunaicondemn, ile tunaona huko Mwingi, ile maneno tunaona huko pande hiyo ingine ya North Eastern, tunauliza viongozi wa preach.
Former State House Chief of Staff Nzioka Waita has cautioned